Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Ladies and gentlemen, we are 100,000 plus. And that happened in less than 5 hours. So everything is great. It's called for celebration. Let's keep pushing. Itakuwa sawa. Come on. Come on.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli Dem wa Facebook ni mwanadada ambaye amebarikiwa sana, yaani ukishikana naye mambo yako yanakwenda sambamba. Na mbona nasema hivi, mwaka uliopita tuliweza kuona kwamba Dem FB aliweza kushikana na Oga Obinna na kila kitu cha Oga Obinna na mambo yote ya Dem FB yaliweza kutimika na wakawa wamenyeshewa baraka tele kama za mvua. Na hivi sasa Dem FB aliweza kushirikishwa katika series moja safi sana inayofahamika kama Kamam, ambayo ni ya Eddie Butita, ambayo iko katika channel ya Eddie Butita na hivi sasa iko na episode 1, Kamam episode 1. Tafadhali kama hujaitazama enda pale uweze kusupport Eddie Butita na usubscribe pale, na pia utaweza kumtazama Dem wa Facebook, DJ Shiti, Liz Jackson na wengineo pale. Na within less than 6 hours hii episode 1 ilikuwa ishagonga over 100K views. Na hivi tunavyoongea na nyinyi sasa ni 24 hours na ishagonga 180K plus views. Na unajua it's just a short time. Na mbona nasema hivi, the only thing ambayo imeweza kufanya hii episode 1 ya Kamam iweze kutrend hivyo sana, kutazamwa kabisa kabisa, ni kwa sababu ya Baby. Na hata nilipofika katika hiyo series niliweza kuangalia nyingi za comments ambazo ziko pale. Wengi pale ni mashabiki na mafans wake Dem FB, na walikuwa wakimtaja pale wakisema kwamba tumefika hapa kwa sababu ya Baby. Na kusema kweli Dem wa Facebook ni mwanadada ambaye anapendwa kweli kweli, ndiposa hii series ya Kamam ikaweza kufanya vyema kabisa. Na Dem wa FB aliweza kushare hii episode ya one link pale katika FB page ya kwake, na Wakenya waliweza kufika pale na kutoa positive comments pale. Tafadhali tuweze kutazama na kusoma some few comments hapa hivi kabla tuweze kuendelea. Kuna huyu die hard fan wake Dem FB anaitwa Caroline Nekesa ambaye alisema go girl, keep going baby, our own kienyeji queen. Nyal Osanya Margaret akasema loving it already, I will rewatch. Ana kuna huyu anaitwa Judy Waruri Gishule anasema you did great, loved the episode, keep pushing. Ivan B Valin, Heavenly Father, please touch the body of the person reading this with healing and peace. Na hii episode ni moto sana, ndio natoka huko saa hii. Nyaboke Keraro naye anasema excellent, I'm loving the show already, great characters. Na kuna huyu anaitwa Jacqueline Ambila alisema baby, umesema simu ikiwa kwa kitchen, wewe uko bedroom. Na last kuna huyu anaitwa Reborn Queen anasema hii inafaa iletwe kwa TV, naombea sana iweze kufika pale kwenye televisheni za kwetu. Na ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comments ziko very positive na wamefurahishwa sana na Dem FB kuweza kufika pale katika hii show. Na si mara ya kwanza Dem wa FB kushirikishwa katika series kama hii. Kuna hiyo ingine ambayo inaendelea katika KTN inayofahamika kama Mshamba, ambayo pia inafanya vyema kabisa, na ni kwa sababu mafans wa Dem FB wanampenda sana na wako everywhere kuweza kusupport yule ambaye anaona effort za Dem FB na wanapiga kazi pamoja. Guys, what's your comment about this? Na una maoni yapi kwamba Dem FB ni mbarikiwa sana kwa sababu Ukishikana naye kila kitu chako kinakwenda shwari kabisa. Kama mwaka tuliweza kuona ameshikana na director kwake MC Eddy, na hivi sasa MC Eddy anafanya vyema kabisa, na tukibonga na hivi sasa yuko kule Johannesburg ana represent Creatives for Continental Forum. Guys, that's all for today.